Sio mimi.
Ashi, ni nini hiki? Haujui kama huyu ni dadangu?
Kwani wewe dem vipi yani? Unanidai au?
Ashi. Mimi unaniita demu? Na wewe rudi kwanza hapo. Kipindi mnachekeshana hapa ulikuwa huna hata wazo la kuondoka, ila kwa sababu umeniona mimi unajifanya unataka kuondoka. Hujui kama ni shemeji yako?
Koma we mtoto. Mimi sio mke mwenzako. Sawa eh? Kati ya Ashi na Mchizi, nani shemeji yangu?
Kwa hiyo kumbe alikuwa anatoka na mchizi, sio?
Muulize mwenyewe.
Kwa hiyo alikuwa anatoka na mchizi.
Sio kweli, ananionea wivu tu yule. Anaona mimi na yeye tunapendana. Anaita maneno maneno. Akati yeye yuko single ndo maana.
Yaani hata kukuangalia naona hata kinyaa. Nipishe niondoke.
Ashi.
Pisha bana Ashi.
Kumbi kumbi nilifata mwanga nkazanita, kumbe moto naniunguza. Nilipoweka kambi wenye uwezo wamevunja.
Yaani hao wanaosema sijui mchuma janga ula na kwao, ili Mazoea atalila mwenyewe. Habari ndio hiyo, kanga simtandio. Siwezi kujobesha migunia la misumari mimi wakati nina kipara. Toto mwalabata kama nini?
Kwa maana yake litakuchoma.
Habari zenu za kushinda jamani.
Hiyo habari ya salamu iweke huko pembeni.
Vipi kwema?
Hapa hata sio kwema dada yangu.
Koma we. Tena ushike adabu yako. Mwanangu, leo kakake Mchizi amekuja hapa.
Nago amekuja?
Simzungumzii Nago hapa. Namzungumzia kakake Mchizi yule mkubwa. Mpole mpole.
Eh, namjua.
Ehe, ndio huyo huyo alokuja hapa. Taarifa alizotuletea ni nzito kuliko hizo taarifa za kifo. Kumbe inasemekana Mazoea alikuwa anatembea na mwenyekiti.
Eh?
Embe.
Ah, sasa mwenyekiti na Mchizi si mtu na mjomba wake? Ila Mazoea.
Tena dada, mimba zote zile mbili zilikuwa za mwenyekiti, sio za Ashi wala Mchizi.
Ndio miaonege, habari ndio hiyo, kanga simtandio. Sasa sisi hapa tunachotakiwa ni kujiuliza. Hiyo mimba ya kwanza ya mwenyekiti, sasa hii ya pili tujiulize. Ni ya mwenyekiti, ya Mchizi au ya Ashi?
Ila Mazoea amefuzu somo la umalaya. Yaani ninachokijua mimi katika ile mimba ya kwanza hajui hata baba mtoto nani. Mazoea katembea na watu wawili kwenye familia moja. He, hii ni kubwa jamani.
Eh, ndio hivyo mwanangu. Ingia ndani ule ushibe ndio tupate kujadili vizuri. Maana hili swala lishakuwa zito.
Hiyo nguvu ya kuingia ndani na kula ninayo. Haya mambo niliyopata ni makubwa ndugu yangu. Lo, nguvu zimeniishia.
Jumjum. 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 Damima shikamoo.
Ehe, tena afadhali ulivyokuja mwenyewe.
Kwani kuna nini?
Hivi huyu Jumjum alipatana nini? Maana haongei na mtu muda wote yupo kimya anaogopa. Kuna wakati mwingine anapiga makelele kama ameona kitu cha kutisha.
Hata mimi mwenyewe sielewi. Naona ghafla tu ametokea kubadilika. Yaani kawa mtu wa ajabu sana.
Wewe si rafiki yake mkubwa lakini.
Siko mimi peke yangu. Kuna Mazoea pia. Labda umuulize yeye, pengine anaweza kukupa jibu sahihi.
Sawa, nitamuuliza huyo Mazoea.
Sawa, ila Jumjum mwenyewe yupo?
Hayupo.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini.
Jifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe siga. Sitajieleza sana, ila nitasonga.
Ehe, sikujua. Tunafanyaje kuhusu huyu ndugu yako Mazoea?
Kwanza wewe Mazoea mwenyewe kwa?
Sijui. Akiondoka agi mtu wala hatoi taarifa.
Kwani Danifa, wewe ushawahi kumuona mwenyekiti na Mazoea kwa ukaribu? Maana mimi namuonaga na mchizi tu.
Sasa kule Masaki na huku mimi nitawaonaje?
Kwa hiyo kwa wakati mmoja alikuwa anachanganya wanaume watatu. Jamani. Mdogo wangu sio katuletea mabalaa gani? Yaani alishindwa kutulia katika ndoa yake, mwisho wa siku kachanganya damu, matokeo yake ndio haya yanayotokea. Hizi tabia za kimalaya sisi hatuna. Hizi tabia za Mazoea kwetu sisi ndo mpya kabisa.
Jamani, habari zenu?
Unaulizia kwa urefu au kwa kilo?
Nini?
Unauliza hizo habari kwa urefu au kwa kilo?
Ndugu zangu, mimi sijaja hapa kwa ubaya.
Ndugu zako upande wa mama au baba?
Jamani, naombeni mtukaribishe ili tuweze kuongea. Nawaomba jamani.
Wakukaribisheni hapa hayupo. Shida yenu naijua. Haya, mniambie. Huyo mama mjamzito anataka hela kliniki au anataka hela ya udongo?
Mama mkubwa. Kwa hiyo ulifanya kweli?
Wewe ulisikia wapi Andeni anatoka Boya? Andeni hatoki fala. Nyorodo, chulupu, pwa. Habari ndio hiyo, kanga si mtandio.
Jamani, sio binadamu huo. Hebu naomba mtusikilize.
We mama, usichokijua uko wetu tuna matatizo ya kusikia.
Eti mwanangu, naomba mtusaidie.
Mwanao, ulimi zako uzito wa kilo ngapi? Na kitovu changu umekizika wapi?
Unamaanisha nini?
Wewe umeniita mimi mwanao, ndo nakuuliza ulimi zako uzito wa kilo ngapi? Na isitoshe kitovu changu umekizika wapi tu tukakiangalie?
Hanifa.
Koma, tena shika adabu yako. Mimi na wewe hatuna undugu na hatuna ukoo wa kuitana majina. Unajua jina langu wewe mwehu wewe?
Haya, mwanamke mwenyewe ndio huyo aliondoka mwisho.
Hapana mama. Ila mara ya kwanza tulipokuja tu akimbilia ndani.
Mabuti mwanangu. Kale kanjiwa. Kale katoto. Mwanangu, twende nyumbani nitajichanga ujifungue kwa operation. Maana hata ningekuwa mimi ndio mama yule binti nisingekusamehe.
Sasa mama, mimi mwanaume, mimi nazaa vipi sasa?
Wewe ndio utakuwa wa kwanza na wa mfano. Tuondoke.
Oi oi. Wewe vipi na unakimbia kimbia mrudi pale?
Kijana. Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Sasa sisi mapolisi inatakiwa tuwe marafiki na raia. Mimi naitwa Afande Masalia. Sasa nataka kuna kitu nataka tujadiliane hapa, lakini nataka tufahamiane kidogo. Sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Chelsea Media.
Bwana Cheusi, kaka.
Mimi naitwa Ashi.
Mimi naitwa Kushi.
Unaitwa Kushi? Manake wewe ni mtu mweusi, si ndio? Hebu tuache. Sasa bila shaka wote hapo mna simu eh?
Mimi simu ninayo.
Wanasemaga challenge, tunaonaga vijana nafasi. Hasa pasi kidogo tunafanya kama challenge. Sasa kuna kitu naomba mnisaidie. Kuna hii namba naomba sijui kila mtu aandike kwenye simu yake, itakuwa ni vizuri zaidi. Hii hapa. Si umeiona? Hiyo ya kwanza.
Bila shaka wote namba mmeiandika eh? Bwana nani? Hapo jina limetoka nani hapo?
Kwangu mimi ni namba ngeni kwa sababu sijaisave, hamna jina.
Yaani unamaanisha kwamba hamna jina?
Hamna jina, hamna chochote kilichotokea. Labda kama fande wa mimi labda tuipigie ili.
Na hapo kaka?
Hata mimi kwangu imetoka bila jina.
Hapo kaka?
Kama miujiza vile. Namba imekuja bila jina.
Kwa hiyo wote hiyo namba ni ngeni, si ndio? Basi asante. Sasa muendelee kuwa vijana wazuri, sasa.
Sawa.
Endeleeni kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi na viongozi wenu mtaani. Sawa?
Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya.
Oya vipi wanetu, chai nini mbona kama hivyo? Oya. Watoto nyinyi mnachukulia mambo na nilijua tu maskani hapa mnaleta nyungu hapa. Chula nyinyi.
Kwa kila jeraha moyoni najijenga upya pole pole.
Mshenzi sana we mtoto wewe. Wewe sio Azam TV burudani kwa wote. Bali wewe ni uwanja wa taifa. Kila timu inacheza.
Kuna nini jamani kila siku sisi?
Yaani tangu jana alivyotoka hapa. Sasa hivi ndo anarudi. Yaani sasa hivi ndo anarudi. Muulize jana alilala wapi?
Mazoea mdogo wangu. Jana ulilala wapi?
Nilala kwa Ashi.
Muongo. Ulilala kwa Ashi kama nani? Wewe ulimwacha wewe?
Hello.
Hello Ashi, mambo?
Kwa mambo shem.
Safi. Jana Mazoea alilala kwako?
Mazoea? Hapana, kwanza Mazoea analalaje kwangu? Mimi na Mazoea tulishaachana kitambo, unajua hilo.
Najua ndio, ila nimeona nikuulize labda mlikuwa mmeshasameheana.
Hapana dadangu. Siwezi kurudiana na Mazoea hata kama wanawake wote wataisha duniani, siwezi kurudiana naye. Hajalala kwangu.
Samahani kwa usumbufu.
Kwani Mazoea hajalala nyumbani jana?
Nitakupigia baadaye tutaongea vizuri.
Sawa.
Haya. Haya. Ex wako amesema hujalala kwake. Kuna Ashi mwingine zaidi ya huyu Ashi tunamjua sisi? Tuseme ulienda kulala makaburini kwenda kumpa kampani marehemu.
Marehemu?
We mshenzi mkubwa kahaba wewe. Habari zako zote tunazo. Ulikuwa unatembea na mwenyekiti na mchizi. Yaani unatembea na mtu na mjomba wake. We mtoto ulizaliwa bila haya, bila aibu.
Mdogo wangu, umejua kutuvua nguo. Umejua kutuzalilisha. Wewe aka.
Mdogo wangu, utanisamehe kwa hili. Mazoea, wewe umelisi malaya kwa mama yako. Ndio. We malaya.
Mamangu,
Mazoea, hivi unajua ni kwa nini mama yako alifukuzwa na baba yako mkiwa wadogo? Tena aliwafukuza huku mama yenu akiwa mjamzito.
Mama mkubwa, nakuomba Tafadhali usimwambie.
Mwanangu, siwezi tena kuvumilia, niache tu niongee.
Sawa.
Mazoea, mama yenu alichepuka akiwa ndani ya ndoa na akapata mimba ya mwanaume mwingine. Na mtoto wenyewe ni wewe Mazoea. Baba yenu alikuja kujua kuwa wewe sio mtoto wake baada ya mama yenu kubeba mimba sio tu. Baada ya kurudi, akurudi kurudiana na mama yenu, bali alikuja kugawa urithi kwa watoto wake. Hadi sikujua na sio tu mwanangu, haupo katika urithi, haupo katika urithi.
Mama mkubwa, niambie unanidanganya. Mama mkubwa, usinidanganye, umesikia mama mkubwa? Mama mkubwa, nisamehe haki ya Mungu, mimi sirudii mama mkubwa. Niambie unanidanganya mama mkubwa.
Sikudanganyi mimi mwanangu, wewe na hao wenzio ni watoto wa mama mmoja tu mama wewe, ila wewe una babako na wewe umelisi umalaya wa babako na wa mama yako mpenzi wewe. Mi sijui hapa kumlaumu ni nani kati ya baba yako au mama yako, lakini mdogo wangu alijitahidi sana kukulea vizuri wewe. Nini unafanya Mazoea? Naona nikiza katika dhambi ambayo sikutaka kuisema katika maisha yangu.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu, yamenifanya niwe siga. Sitajieleza sana, ila nitasonga mbele. Kwa kila jeraha moyoni najijenga upya pole pole.
Mdogo wangu Mazoea, unaenda wapi?
Naenda kwa mwanamke aliyotuzaa mimi na baba tofauti.
Natembea kimya, macho yamechoka bila kulia. Moyo wabeba mengi, ila kimya changu ndicho jibu. Usiku wanijua, mchana najificha kivulini. Nacheka kwa watu, ila roho iko safarini. Nimejifunza kusimama hata upepo ukinipiga. Maumivu ni mwalimu.
Mama, mama, Kwa nini ulinizaa mimi? Kwa nini ulinileta duniani? Mama, mtoto wa bahati mbaya ni mimi, sio si watu. Mama, kwa nini lakini? Sasa damu zenu mimi zinanisumbua mama. Baba yangu mimi ni nani? Yeye ndo atanipa majibu ambayo wewe huwezi kunijibu mama. Laiti kama mtu angekuwa akifa anapewa nafasi ya pili, basi mama mimi ningekuwa kifo kibaya sana.